TBC.
Namna sasa tuelekee huko mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania kusaidia kulinda uhifadhi na urithi uliopo nchini ili kuvutia utalii na kuongeza pato la taifa.
Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akizindua makumbusho ya chimbuko la binadamu katika eneo la Olduvai lililopo katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha. Taarifa zaidi huyu hapa Sechelela Kongola.
Eneo la Olduvai lililopo katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha ndio chimbuko la binadamu miaka milioni 1 iliyopita. Akizindua makumbusho hiyo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema makumbusho ni jambo muhimu duniani kwani inaonyesha malikale pamoja na vielelezo vya kale na kutoa rai kwa wananchi kusaidia kulinda uhifadhi na urithi uliopo katika eneo hilo ili kuvutia utalii na kuongeza pato la taifa.
Katika makumbusho hii tumeshuhudia jinsi gani vizazi vilivyopita viliweza kumudu na kuishi katika mazingira ambayo yalikuwa yanabadilika badilika kila mara. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu wananchi, nanyi kwa uwezo wenu, kwa ukarimu wenu, kwa uchungu wenu, tulinde urithi wetu Mungu aliotupa na wazee wetu waliotuachia.
Pia ametoa wito kujengwa kwa makumbusho sehemu nyingine ikiwemo katika eneo la Laetoli kwenye nyayo za kale na eneo lenye michoro ya mapango ya Kondoa mkoani Dodoma ili kutunza historia ya mwanadamu.
Lakini juhudi hizo pia zingetoka huko Laetoli zikaendelea pia kwenye mapango ya Amboni, kwenye michoro ya miambani kule Kondoa, Mji Mkongwe ya Zanzibar, Bagamoyo, Kilwa Kisiwani na Songo Mnara.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema lengo la kujenga makumbusho hayo ni kuendelea kuongeza vivutio vilivyopo ili watalii waendelee kuja nchini.
Na lengo letu ni kuongeza vivutio zaidi vya utalii ili hata watalii waliokuja Ngorongoro zamani warudi tena.
Naye naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Olenasha amesema mapato ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yameongezeka na kufikia zaidi ya shilingi bilioni 102, hivyo ni vema kiasi cha fedha hizo zikatumika katika kuleta maendeleo ya wananchi wanaoishi katika eneo hilo. Kando ya uzinduzi huu, nimezungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba ambaye amesema kuzinduliwa kwa makumbusho hayo utasaidia TBC kuandaa vipindi vyenye ubora kupitia chaneli mpya ya utalii, huku mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akiomba maeneo yabainishwe kwa matumizi ya utalii na binadamu.
Na litasaidia sana kukuza utalii, lakini pia litasaidia kutunza historia. Na sisi kama TBC nimekuja makusudi kwa sababu haya ndio mambo ambayo tunataka tuone namna gani ya kuyakuza na kuyadumisha katika chaneli yetu ya utalii.
Kwa maana ile eneo letu tuliwekea utaratibu, tujue ni eneo gani ni koo kwa ajili ya utalii na eneo gani pengine wanaweza wakawekwa wenyeji bila kuathiri shughuli za moja kwa moja za utalii.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.